Waebrania sura ya 9 mstari wa 14. Na kama yeye ni wa milele, kila cha kwake kimsingi huwa ni cha milele. Lakini kwa nini tunasema Roho Mtakatifu ni Mungu? Anajua yote. Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10 utasoma mwenyewe. Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 27. Anajua kila kitu kuhusiana na kila kitu. Pamoja na kwamba Roho Mtakatifu anajua kila kitu kuhusiana na kila kitu, hatutapata advantage ya kujua kwake kama hatujataka kujua kutoka kwake. Anaweza akawa anajua kinachonisumbua na kilichonihangaisha na suluhisho lake kwa miaka 10 na niko naye ndani, na hata niambia mpaka nitake, ni demand kile anachojua kunisaidia. Ndivyo anavyofanya kazi Roho Mtakatifu. Kama hujaonyesha kutaka msaada kutoka kwake kupitia kile anachojua, hautapata msaada kutoka kwake kupitia kile anachojua. Kwa hiyo haitakuwa by default, kwa sababu anajua kila kitu kuhusiana na kila kitu. Kwa hiyo nikikutana na jambo ambalo linahitaji anisaidie, kwa hiyo atanisaidia automatically. Lazima nionyeshe kutaka msaada wake kupitia uungu wake ambao unamfanya kujua kila kitu kuhusiana na kila kitu.